Single Boy World Tour 2023 inaendelea kufanya mambo makubwa ambapo Harmonize ameweza kufanya show kali na kubwa katika majimbo mbalimbali ya Marekani ambapo Harmonize ameweza kufanya show hizo. Ameweza kufanya shows katika majimbo kama Phoenix, Arizona, Indianapolis, Seattle, Washington, Los Angeles, Dallas, Texas, Boise na maeneo mengine mengi makubwa ambapo Harmonize katika maeneo hayo yote ameweza kufanikiwa kufanya show kali ambapo ameweza kukusanya umati wa watu na watu wamemkubali hasa katika hiyo ngoma yake ambayo imetokana na jina la hiyo tour aliyoita Single Boy World Tour 2023, nikimaanisha ngoma ya Single Again, ambapo imempa umaarufu mkubwa sana Harmonize na imeweza kumpa Harmonize heshima kubwa sana katika majiji na katika maeneo mbalimbali ya United States of America. Sasa Harmonize anaendelea kufanya hiyo World Tour yake aliyoiita Single Boy World Tour 2023 katika bara la Australia, na atakuwepo huko kwa ajili ya kufanya maajabu na atakuwepo huko kwa ajili ya kufanya show kali na kubwa, na siku ya tarehe 9 mwezi wa 5 atakuwepo pale Sydney kwenye Oxford Factory, na atakuwepo tarehe 10 pale Adelaide pale Oxford Night Club, na Juli atakuwepo Europe. Kwa hiyo Harmonize mwezi wa 7 atakuwepo ndani ya bara la Ulaya, Europe. So Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri zaidi right now katika game la Bongo Flava, na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya shows na ambao wanaweza waka control stage, watu wakakubali show na watu wakaweza kuburudika na wakaweza kupata kile ambacho wamekitegemea kukipata katika masuala mazima ya kulipia viingilio vyao na wakaweza kuridhika na kile ambacho msanii ameweza kukideliver kwao. So Harmonize ameweza kufanya kazi chini ya record label ya Diamond Platnumz, na pengine kwa namna moja ama nyingine hili ni tunda la Diamond Platnumz na ni juhudi za Diamond Platnumz imeweza kuzaa matunda haya makubwa, na Harmonize anaweza akaweka wazi yeye mwenyewe kama hii ni issue ambayo imepiganiwa na watu wa aina gani na ni watu wa aina tofauti tofauti, ama ni yeye mwenyewe ndo amepigania ndoto zake mpaka hapa alipofikia. Na Diamond Platnumz right now ni mmoja kati ya watu ambao wako proud sana na Harmonize, japokuwa watu hawapendi kulizungumzia sana hili swala. Hili ni swala ambalo ni la kweli kabisa na lisilokuwa na ubishi. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako proud sana na aina ya msanii kama Harmonize kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameplay part kubwa zaidi kumpitisha Harmonize katika mikono yake na kumfanya Harmonize ajulikane na awe star. Na Harmonize leo sasa ni moja kati ya mastaa ambao wanajulikana dunia nzima na wanaweza wakasumbua na wanaweza kufanya kile kitu ambacho kikaweza kikawa surprise mashabiki wa muziki. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamefanya kazi chini ya record label ya WCB ambapo Diamond Platnumz ndio CEO mwenyewe. So Diamond Platnumz pengine anaweza akampa hongera zake Harmonize, japokuwa watu hawapendi kulizungumzia hili kutokana na kile ambacho kinafikiriwa na kinadhaniwa kuwa kuna ugomvi ama kuna beef kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, lakini ukweli ni kwamba hao watu wawili sasa hivi wako shwari kabisa, inaonekana hawana beef lolote, na ile ilikuwa tu ni kazi ya kufanya mkataba ufanye kazi yake, na mkataba ndo ulikuwa unaongea na mkataba ndo ulikuwa unataka Harmonize aweze kulipia kiasi cha pesa kile milioni 600 ambacho ameweza kukilipia pale WCB. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye mara nyingi anaonekana kutoa support kwa wasanii mbalimbali, na lakini mwisho wa siku baadhi ya wasanii huishia kumsema vibaya na baadhi ya watu huishia kumsema vibaya kutokana na kile ambacho wanadhani amewatendea ndivyo sivyo baada ya kuvunja mkataba nao. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali jiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.